Uzalishaji wa mbaazi mwaka huu katika wilaya za Mtwara, Masasi na Nanyumbu mkoani Mtwara umeongezeka zaidi, ambapo mpaka sasa wakulima wa zao hilo wamekusanya na kuuza zaidi ya tani 13,000 katika minada mitatu tofauti na mwaka jana katika minada yote saba walikusanya na kuuza tani 11,000 pekee. Mimi ni John Manolo wa Manollo Media.
Na leo mnada wa tatu tumeuza bei kubwa 1762 na bei ya chini kabisa ni 1730. Na kwa leo tumeuza tani 3926. Lakini wakati huo huo mauzo yetu yote mpaka kufikia leo tumeuza zaidi ya tani 13,000. Ninachoomba kwa ndugu wakulima, kulingana na mazingira ya soko yalivyo na hali halisi mnavyoiona kutoka mnada wa kwanza na namna ambavyo bei zinashuka mpaka kufika mnada wa tatu, tunawaomba sana wakulima ambao tayari mna lengo la kuuza mbaazi zenu, mjitahidi kuziwaisha mbaazi kwenye maeneo husika, kwenye vyama vya msingi, na vyama vya msingi vipeleke kwenye maghala makuu tayari kwa mauzo.
Wakizungumzia uzalishaji huo, wakulima wa mbaazi katika wilaya hiyo wamesema uzalishaji mkubwa umeongezeka kutokana na bei kubwa waliouza mwaka jana. Hata hivyo, kushuka kwa bei msimu huu hakukutarajiwa, japo si hasara kwa mkulima.
Kadri miaka inavyozidi kuendelea kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, nadhani makusanyo au uzalishaji wa mbaazi utazidi kuongezeka kwa sababu umekuwa na tija sana kwa wakulima, tofauti na mfumo ambao ulikuwa unatumika siku za nyuma.
Kwa mwaka huu bado mbaazi ziko nyingi, lakini hali ya bei inaonekana mwaka huu bei inaporomoka kwa kasi sana, hatuelewi shida ni nini.
Nikusii usiache kulike na kucomment, lakini usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Manollo Media, tumenyooka.